Tuanze pale redioni, Kijana Patipati. Show noma. Ilikuwa inaitwa Reggae what?
Caribbean Connection.
Caribbean. Yeah.
Pale 96 nilikuwa na Roadblock. Na pia nilikuwa nafanya soka Santima pale Milele, ile nilikuwa kutangaza ball.
Mlikuwa na Vincent Atea.
Vincent Atea alikuwa boss wangu, tulikuwa na akina Peter Kirumba, akina Fred Arocho, akina Joseph Marwa, akina Paulo Muchesi, akina Gathuki Mundo, akina Torome Tirike.
Double T.
Double T.
Safari yako inaanza ukiwa reporter wa sports.
Ilianza nikiwa sports, nikiwa high school. Nikiwa high school nilikuwa reporter wa sports wa Milele, Njoro Boys High School.
Shule gani?
Nilikuwa Nakuru High for one year, alafu nikakuwa best in hockey. Njoro Boys wakanichukua nicheze hockey, alafu pia wanilipie fee. So walikuwa wanilipia half of my fee because I was one of the best guys in hockey in school. Alafu sasa ndio nikaingia saa kucheza hockey Njoro Boys. Na ndio hivyo.
Maisha yakaanza.
So by the time nilikuwa form 3 nilikuwa pia captain wa hockey Njoro Boys High School.
Wewe uko high school. Wewe ni reporter wa Milele FM. How was that? Una balance masomo?
Nikiwa shule nilikuwa mjanja kidogo. So nilikuwa na make sure nikiingia shule ninapotea na simu, naskaivisha simu kuingisha simu shule. So Saturday nikienda uwanja, sasa akina Vincent Atea na Maro wananipigia niwapee report. Juu wao walikuwa wanajua niko reporter. Walikuwa wanajua siko shule. So lakini nikawapotea na simu, lakini sisemi watu wafanye hivyo. So nilikuwa naangalia kuna page ilikuwa inaitwa futa.com, wanatupea live updates za mipira vile zinaenda. So mimi ningechukua simu niambie kama ni Atea, nimwambie niko katika uwanja wa Mbaraki.
Tupe kidogo.
Sport, tuseme nimwambie niko katika Bukhungu Stadium. AFC Leopard wanapiga dhidi ya Kakamega Homeboys.
Homeboys.
Sasa alafu sasa wananiuliza kunaendaje kule, maanake futa.com walikuwa na update every minute. So nikiona ni 1-0 nipigiwe simu kutoka studio nikiwa shule, nitachukua niseme, Vincent Atea, mambo vipi? Niko katika uwanja wa Bukhungu, Kakamega Homeboys wakipiga dhidi ya AFC Leopards. Hivi sasa dakika 21, AFC 1 Kakamega Homeboys 0. Then nilikuwa na watu pale shule walikuwa wanakaa mahali ninakaa kwa pavilion. So wanashangilia ile team sasa inacheza shule. Si shule kuna watu wanacheza ball. So wana spectate ile team. Lakini hawa kwa redio wanadhani ni mimi niko wapi? Bukhungu. So ningekuwa Bukhungu, ningekuwa Furaha Stadium, ningekuwa any stadium mention, Nyayo Stadium, ningekuwa City Stadium, ningekuwa Kasarani, ningekuwa Mbaraki, hivyo vyote.
Moi. Uwe, na malipo?
Malipo kwanza hawakunilipa, so siku moja nilishikwa na simu na mwalimu. So nikapata simu tena after 2 weeks, maanake sasa nilitafuta simu ingine nje. So wakaniuliza mbona ufanye, nikamwambia unajua sasa hapa sina pesa nini, ninaumia huku. So wakaanza kunilipa kwa mwezi shilingi 15,000. Alafu wakaanza kunitumia anytime ninaenda kureport, walikuwa wanatumia 8,000.
The so-called kwenda kureport.
Kwenda kureport walikuwa wanatumia 8,000, 8,000 ilikuwa ni ya transport na maybe kama kuna accommodation na pia food na nini. So nikajenga team, ni watu wa kunispectate. But sasa wale shule nikamwambia kila mwisho wa mwezi nitakuwa nanunulia mkate. So na mkate haikuwa pesa nyingi, ilikuwa inanicost I think around June quarter ilikuwa inanicost 1,000 na kitu. So hao watu wote ni, I think 20 people nilikuwa nawabuyia mkate. So kazi yao ni kushangilia, alafu pia ningepigiwa simu studio. It's out of media ethics, but sawa, ningepigiwa simu studio nilikuwa napewa wanaongea kama mafans. So walikuwa wanajisikia kwa radio pia.
Umescript.
Walikuwa wanasikia kwa radio wakisema hii timu yetu iko hivi iko hivi, and then we had knowledge. I had football knowledge when I was in form 4, and after form 4 nilikuwa najua 99% of players wa Kenya Premier League.
Huo wakati ni wakina Francis Kahata.
Yeah, wakati wa Francis Kahata, wakati wa Kingatwa wakiwa Thika, akina Francis Kamau, akina Baraza akienda kuretire Sofapaka, akina Shiko Koti Tusker, ule jamaa mrefu kabisa, akina Agwanda ule wa Sofapaka, ule alikuwa anarusha mpira kutoka huko anarusha huko inaenda, alikuwa akina Alan Wanga, Alan Wanga walikuwa mbele, lakini hiyo time bado wanawaka.
Alan Wanga.
Alafu kulikuwa na akina huyu jamaa Kevin Ochieng huyu wa Gor Mahia alikuwa anapiga mambo hapo.
Akina Mboya vile walikuja kucheza tena hapa. Kulikuwa pia na huyu jamaa alikuwa Dimonde Selenge, alikuwa kijana wa Congo but bado alikuwa anacheza AFC na Gor Mahia. Kulikuwa wakati wa nani huyu jamaa wa alikuwa hata na change nationality, alikuwa aitwa Mulinge ama alikuwa aitwa nani?
Oliech. Ah, hapana.
Alikuwa na change nationality yake ya Congo akuwe Mkenya huyu.
Ili apate nafasi.
Alikuwa Sofapaka, jamaa striker mnoma sana. Sijui alikuwa aitwa Mulinge ama alikuwa aitwa nani. Mulinge alikuwa wa Ulinzi Stars, alikuwa defender. Akina Kokoyo wa huko, akina Steven Waruru. Yani
At this mpaka wa leo, je, Vincent Ateya anajua kwamba hii ndo mbinu ulikuwa unatumia ukiwa high school, ama alikuwa nadhani?
No, alijua manake hata after hapo bado tulipata ingine tena, because he's the first boss who gave me the first job. Na vile alinipea the first job, alinipea sasa nikiwa Milele FM, alinipea job, alikuwa ananipa 35,000.
Shout out to Vincent Ateya.
Yeye ndio alikuwa babangu wa media. Manake hata vile nikienda Hot 96 kabla niende, yeye alipigiwa simu.
Kuulizwa unamjua huyu?
So hata tunapatana naye kwa corridor, he's so good, he's a dad in media. So mwenyewe anajua wale, yani ilikuwa nikaa ni kusajiliwa kama mpira. So ashajua wale wananitaka, so hata ananiuliza sasa ukapata radio ingine umekuita unaweza fanya nini? Tayari anajua. Umeelewa? Na sasa since pale nilikuwa natoka Kiswahili naenda English, but sasa pale nikienda Citizen, nilikuwa naenda, I'm one of the best producers. So nilikuwa nikiwa Citizen nilikuwa naenda kufanya production ya Chamgei FM, nilikuwa nafanya production ya Bahari FM, nilikuwa nafanya production ya Hot 96, na pia nilikuwa nafanya production ya Citizen Radio once in a while. Nilikuwa nafanya vitu kama ile ya Chamgei FM, Ketesiet ni Milo Tuchi. Umesikia ile? Ya Chamgei ile ukiona TV wanasema Chamgei FM, Mugulindap Kalenjin.
Mungu lendo kale. Ni ulipiga ile production.
Na tukapiga hiyo kuna za Bahari FM. So pia nilikuwa nafanya commercials, nilikuwa nafanya adverts kama za Fresh Fry, za kuuza shamba. So I was doing the voiceovers as well.
What?
So nikiwa media nilikuwa producer, nilikuwa presenter na nilikuwa voice artist.
Tell us the day unanemiwa kuwa the best radio presenter na in the competition ulikuwa na the likes of Maina Kageni.
So the radio presenter was 2015. So 2015 I've struggled so much in 2013-14 to get to the media industry. So nimeingia nafanya ball.
Yeah.
So mi utangaza ball. But katika ile harakati kuna show ya reggae hapa inaitwa Caribbean Connection.
Caribbean.
So Caribbean Connection ule jamaa yuko pale like hakai hayuko serious.
Yeah.
So alikuwa anachelewa, akichelewa mimi naanza, akiingia mimi natoka.
Anakuja anaangalia.
Juu sijui hiyo si show yangu, but so nimeendelea because I had passion for radio. So siku moja vile alichelewa kukuja, alichelewa kweli because nilipiga more than, nilikuwa nimepiga 2 hours. Show ilikuwa ina saa 4, aliingia saa 6. So alikuja kupiga 1 hour. So si kawaida nikatoka. Vile nilitoka, listeners were just calling wakisema ule arudi, ule kijana arudi, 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 arudi. So that was one of the things yenye ilifanya nipewe ile job. So nianze kulipwa.
Kwa hivyo wewe kuchelewa kwake ndo kulikupea kazi.
Na si kuchelewa kwa kulipia kazi.
You are so good.
Ni my, no, no, my, me, it's my confidence because I was not even supposed to go on air.
Oh.
I went on air illegally because it's not my show.
Yeah.
So but sasa wale wenye walinisikia na pia wadosi walinisikia, walisikia kitu wangejua. So if I waited for someone to give me that chance, I would not be the radio presenter of the year that time. But I believed in myself. But maybe the reason why I couldn't believe juu, mi ni upcoming, I was around 19 years old by that time. So walikuwa wajua bado uko na time. But since after wamenisikia, sometimes is what you do in life. So after walinisikia ndio walijua, ala, okay, kumbe nashinda mwenye anakuanga hapo. And that's how nilifanya within 1 year I was being compared with akina Mbusi. The stories zinakuanga online. Na mimi nilikuwa fanya show and then kina nani walikuwa wanakuja kunishow, the late John Maina Dheka, Dheka, rest in peace, akina DJ Juan Walikuwa wanakam kunipiga support kwa show yangu juu walikuwa K24. So show yao ilikuwa inaisha I think 12, yangu ilikuwa inaisha 1. So between 12 and 1 they will pop up to my studio. So we spice it up.
Kijana Pat Pat, where did the name come from?
Kijana Pat Pat again in football. So when I was in high school, I told you I loved, the reason I didn't play football in high levels, I was so young and small.
Body.
But I had the skills for football. Nilikuwa na skills za football na rugby vibaya sana. Shida nilikuwa mdogo. Rugby ningeshikwa hivi ungenipiga unisukumanishe huko. You get? But nilikuwa na skills za hata rugby because I was one of the best sprinters in school. So the only sports ningefit ni hockey. So nilikuwa napenda ball sana. So one day tukicheza CECAFA Kenya, walikuwa wacheza na Burundi. So Burundi walikuwa na player niliadmire sana, alikuwa anaitangwa Papi Fati.
Papi Fati.
Yes, alikuwa anachezea Burundi International. So I admire that player so much. So nikachukua hiyo jina. So when I came, so si pale natangaza ball. So nikitangaza ball wanaambia, "Hey, lazima uko na jina ya utani." So nikasema Papi Fati.
Ya mbwembwe.
So Papi Fati iliwalemea. So akaanza kusema Pat Pat. So that's how the name came.
Nice. Umemaliza Njoro Boys, utajoin na university ama college?
Yeah, so when I finished Njoro Boys High School, by the way, I was in papers from primary and high school. Me, I'm an A student.
What?
So venye nimeingia nikaitwa Egerton University. So babangu ni wale walikuwa wanataka tusome vitu serious. So mi nilikuwa nataka either kufanya anything to do with hotel, tourism and anything. So but my dad alikuwa anataka nifanye, so I was called to do economic and statistics at Egerton University.
At Egerton.
Tukaenda na mzee tukafanya kila kitu, mi nikapotea. Nikakuja Nairobi. Kuja Nairobi nikaingia School of Mass Communication. Nikamwambia nimelipiwa shule na mtu yanilipia mwaka moja, akakubali, nikamuingiza box. It's a wrong story. Mrefu wewe. But tukakubaliana and I did my nini. So after I started nikiwa internship, I went to internship at Standard and also at Radio Africa. So when I was there again, it's when I joined Nairobi University. Kafanya fanya vitu zingine. I also did frequency engineering. The rest is history. So nilikuwa, most of my time nikiwork media was working and schooling. And I think that's why nilichoka na media kitambo, juu nilikuwa na feel media nikaa shule. 'Cause una work, jioni unaenda shule. You get? So ndio nilikuwa tu na assume nikaa nimeingia darasa. So by the time nilimaliza shule ndio niliachana na media pia. Ndio niache kufeel kaa niko shule. So I started my own business from then. When I was resigning, I was 22 years going 23.
Very young.
Yeah, that was 2017. Yeah, something like that.
Unamaliza unaingia wapi? Maybe that time ume raise capital ya kuanza biashara.
Sikuwa nimeraise hata capital mob. So what I did, I started doing tours. I didn't have any capital when I was resigning. I didn't resign because I have a better job. And most people who are still employed, eh? Correct me, that's what I think. Most people who are still employed, and I want them to think and learn from it. Most people who are still employed until today, it's because when they resign to go to another place, they resign after they have that letter of where they want to go. So I want to get this letter. So once I have it, I resign. Okay? So that means they still want to work there. Me, the reason I resigned, because I was tired of employment. I wanted to start my own journey. My own journey will only be created by one thing: if I suffer. Okay? If I fail to meet my daily needs, if I feel I have bills pending, I need to pay them, and I know I'm educated, I have connection, I have A, B, C, and D, I have sober mind, I'll work for it. Okay? So when I resigned, in fact, nikiresign nilikuwa naishi nyumba ya 15, 10,000, 10,000. In fact, hata mwezi moja sikulipa, juu sikuwa nayo.
Na uko kazi ama after?
Yes, when I was resigning, I was being paid 120,000 a month.
Hey.
Yes, my salary was 120,000 a month. I resigned on a Thursday afternoon after my show. No one knew I'm resigning. In fact, I didn't resign with a paper, which is illegal again. The company wanted to sue me. I resigned on radio. I just decided today is my last day. And I went on air, it was on a Thursday. Nikapiga show, nikamaliza.
Nikimaliza nikasema, na kwa sasa msikilizaji, ndio siku yetu ya mwisho. Tutapatana mahali pengine panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Nawatakia kila la heri, tutapatana katika mitandao. Kitambo nilikuwa nasema tupatane kesho sana wakati kama huu. So hiyo siku niliwaambia tupatane tena. And that was it.
Hiyo wakati uko Kwetu.
Yeah, Kwetu Radio. That is where I did my last. And after I finished the last radio, I got so many letters. This one I got, I was being paid 450,000 a month, show for 2 hours.
Na ukakataa.
Na saa hiyo sina rent. Do you know what?
Hii drive inatoka wapi?
Do you know what? Do you know what? Yes, I would have taken it and I'll be committed to somebody. Do you know what? Leo hii bado ningekuwa media. Nikingoja hiyo 500, nipandishie 600, nifanye. Today I'll make that 400 in a day or two. You get? So I had to sacrifice that. I had to sacrifice that so that I be who I am today. I'm not where I want to be. I'm not saying I'm the best. It's just the passion I have and the mentality.
Mentality.
It's all in the mind. You get? So I would even, bro, kusuffer nao niliumia. Niliumia hadi nikaanza kupika chapati Ngara.
Na umeresign kazi ya 120,000.
Yes. Na sija resign ati juu nime resign juu na kuanga na plan yangu ya time. This is how nimepanga life yangu venye nataka. Mimi naogopa kesho sana. Kesho naiogopa sana. So I don't want to waste time. You get? I have even my retirement date if God will keep me. I always work with plan. So time yangu ya media ilikuwa imeisha na imeisha na imeisha kabisa. So singeendelea. So hapo ndio ilikuwa mwisho. So after I did that, nikatoka. So after some few months, nikakaa. What did I do even? Nilifanya nini? Oh, nilianza kufanya events. Nilianza kufanya events. Hapo ndio tukapatana na akina Diamond. I'm the one who did, I was in part of those people who did Boy from Tandale, because he had got to tourism.
Hiyo album
Yeah, A Boy from Tandale at National Theatre.
Diamond ulimleta Kenya?
No, Diamond alikuwa ameletwa na watu walikuwa na work now. So I had done tours. Nilikuwa nafanya tours that time at Bountiful Safaris. So that time sisi ndio tulikuwa tuna Diamond alikuwa kama ambassador wetu. So I'm the one who paid the flight for Omarion kukuja Kenya.
Omari.
Omarion ule walimba na yeye ile African Beauty.
Ah, ya Maafrika.
Yeah. So we started working, so nikaanza kufanya events, vitu kama hizo hivyo hivyo pole pole tu. Katika hiyo harakati ndio COVID ikakuja. COVID kukuja, travel haifanyi juu watu hawezi travel, so ndio nikaanza Butcher Cup juu lazima watu wakule hata kukiwa na COVID.
Yeah.
And then that time I was also doing grocery. I'll go to the market, naenda nachukua viazi tano, naweka place moja, hoho moja, nyanya, nini, naifunga, nauza hiyo package kama 1000 na costing yake ni kama 250.
Kwani unauzia nani, mwesh?
Si watu wako na njaa, si online. It's COVID time, people are not living.
1,000.
Yes. Si iko na vitu mingi ndani, iko na viazi, iko na nyanya, iko na kitunguu, alafu nilichukua kuku pale, kuku mzima nimekukatia mkono peke yake ama mguu. Yani hiyo package tu naifanya inakaa tu smart. So for 1000 utachukua, but costing yake ilikuwa kama 250. So nilikuwa na markup kama ya 700 and something. So nikikata ya rider nilikuwa na make ka 500 pa nini hiyo kitu napeana.
Trip moja.
Nyama nikaanza kuifanya aged, nikaanza kuuza expensive, nilikuwa nauza ka 2000 hiyo time. Hiyo time nilikuwa nauza 1500 per kg.
Hii idea ya aged meat inatoka wapi?
Ya aged meat inatoka juu kila mtu anauza nyama, nataka kuwa unique. Alafu when I was growing up pia babangu alikuwa na hang nyama, tunaikula for a very long time. So nikajiuliza hapa nitafanya nini?
Yeah, pia sisi.
So that's why nikaanza kuingia kusoma. Kuna time nilikuwa nimeenda London, UK, and wholesale sana. So I had that idea in the mind. So yeah, that's how it started.
Kwa hivyo before, after ume quit radio, kuna mahali kuliivana mpaka ukaenda US, nini, London?
No, ile ya kwenda hiyo no, that one was taken by my dad. Katika tu ile harakati ya masomo. Unakumbuka pia nikiwa high school na after before niende media bado ninasoma soma, eh. So there's a time I went to with my dad there. We went for like 3 months. So yeah, mi opportunity yote upata hata nikae kwako wiki moja nitalearn kitu mpya.
Your dad alikuwa kidogo ako well off.
Yeah?
Ama si kidogo, alikuwa na pesa.
Akwa by the way, akwa pia na yeye vile. Babake ndio alikuanga nayo.
UK unajua.
So tulikuwa tunatumia ile ya kukaa, haiko imeisha. Hata sasa hii haijaisha.
Ya Guka ijaisha? Who was Guka? Who was Guka?
So hivyo ndio ilikuanga.
Ndo the Migongo sasa.
Eh, huyo sasa ndio Migongo mwenye sasa niko named after yeye.
Your grandfather.
Yeah.
Oh, nice.
Yeah.
Breakthrough ya kwanza uliipata vipi? Uliona hii deal sasa ndo imeingiana, pesa ndo hii, this is what I wanted to do. Ulipata kwa biashara ipi? Hii aged meat.
Ah, hiyo nani niliuza hii, hata sijui nitai kuambia nani.
Per month ulikuwa una make kama ngapi?
Not per month, per day I would make even 60,000.
Aged meat ikianza sasa.